Gondo, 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 gondo. Ukut enyole kijori. Wote lukali.
Jamani, asante DJ. Nina mama, nina baba, najivunia sana uwepo wao. Watoto wangu wanaenda chooni kwa ajili ya hawa watu. Niseme tu ukweli. Katika pongezi zangu siwezi kupata hii tuzo kama hawajanikamatia kati, maanake wamenikuta. Wamenikamatia kati na kuninyanyua juu. Huku najivunia na Jua Kali, huku najivunia na Kombolela. Nawashukuru sana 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 tena sana mno, yani nawashukuru mno. Yani mikono yao ndio inaonifanya mimi niendelee kuishi. Nawashukuru sana, asanteni sana, asanteni sana, asante sana. Jamani, huyu ni LAMATA na huyu ni ABDUL. Asanteni sana wazazi wangu. Nawapenda pia. Shukrani zangu za dhati zingine, namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amenisaidia, tunakula tunalala, namshukuru sana. Lakini namshukuru sana mgeni rasmi Mstahiki Meya, namshukuru mno. Amesema njoo, wewe ni familia, njoo, hii Morogoro ni ya kwako. Najidai na ringa na wasanii wenzangu, Mstahiki Meya amenisaidia sana sana tena sana. Nashukuru sana television ya DSTV, lakini nashukuru sana television ya Azam TV. Kwa kweli ni mkombozi. Wasanii wenzangu na mnaopenda sanaa, tusikate tamaa. Sanaa ni maisha, yani ni safari ndefu sana. Kuna milima na mabonde. Mimi nimeanza muda mpaka kufikia sasa hivi. Naomba tusikate tamaa kwenye hilo. Glory. Glory. Uko wapi? Nakushukuru sana kwa mapokezi yako. Toka siku ya kwanza nimekuja, sikujui mtoto wa watu. Sikujui, hunijui, lakini umelibeba jambo kama la kwako. Ndio maana nimeingia hapa, nimeweza kutoa hata machozi kwa furaha. Umeleta matarumbeta, umeshonesha sare, yani wewe mwenyewe kwa mapokezi yako mazuri. Asante sana na kampani yako. Nawashukuru sana sana klabu hii jamani, The Pulse. Nawashukuru mno kwa msaada wao. Wameniwezesha vitu vingi sana mpaka kufikia hapa. Wameniambia kwa kuwa umeamua kuja kwenu Morogoro, basi tutakushika. Asanteni sana viongozi wangu hapa. Lakini pia nawashukuru, yani namshukuru sana sana Dijava. Dijava. Kampuni ya Dijava. Naishukuru sana. Imeniletea usafiri, imenifanyia kila kitu, yani kila kitu kimekuwa chepesi sana. ABDUL wa Dijava yupo? Hayupo? ABDUL wa Dijava. Haya, dada yote wa Dijava. Asanteni sana. Asanteni sana sana tena sana. Jamani, asanteni watu wote mlionishika mikono. Mheshimiwa samahani na kuomba. Asante sana Saidi Saidi, umetoka Mahenge umekuja hapa. Asante, nashukuru sana familia yangu. Asante sana. Na wote mliotoka mbali kwa ajili yangu. Wasanii wenzangu wa Jua Kali, asanteni. Tunaishi kama ndugu sisi. Wamesema kwenye jambo lako ulipo na sisi tupo. Nawashukuru sana wasanii wa Kombolela, asanteni sana. Hususan babangu Mzee Kikala.
Asante. Asante.
Jamani, habari za jioni. Habari za jioni. Dadangu Shamila almaarufu BI STAR, leo hii ilikuwa sahihi iwe kwamba wewe ndio mgeni rasmi, mimi kwa kuwa umenialika hapa niwe mgeni maalum, kwa sababu leo hii shughuli na watu hawa wapo kwa ajili yako. Ndugu zangu wale wa makamu yangu, tunamjua dada Shamila kama mama Kibakuli, si ndio? Baadaye imekuwa BI STAR na majina mengine mengi, lakini sisi wapenzi wa maigizo tukiwa wadogo tunakumbuka zamani ilikuwa lazima uangalie Kaole, ikitoka Isidingo Kaole unazima TV. Ilikuwa lazima umjue dada huyu mwigizaji maarufu Mswahili, Mswahili kweli kweli, na Uswahili ule ndo sisi tulikuwa tunaupenda. Leo hii dada yangu, nimefurahi kuona watu hawa wakikufurahia wewe, tukifurahia tamasha lako, tukifurahia sanaa yako. Wewe ni nuru katika taifa hili, ni miongoni mwa watu mlioibeba sanaa hii na kuheshimisha sanaa ya uigizaji. Lakini wakati nakupongeza, nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa kumpongeza dadangu LAMATA na kakangu Abduli. Hapa katikati tuliruhusu sanaa ipoteze nguvu, ila mmeirudishia heshima, mmefanya kazi kubwa, mmeturudishia waigizaji wetu wapenzi na kutuletea wapya kwenye tasnia hii. Leo hakuna, asiseme mtu yote, hakuna sanaa ambayo inaleta ujumbe kwa wepesi kama uigizaji au filamu. Ndio sanaa pekee, ndio pale toka kauli ya kwamba msanii ni kioo cha jamii, kwa kuwa tunapata mafunzo ya moja kwa moja. Hivyo niwatie moyo watu wote kwenye tasnia hii, muendelee, mtuletee tena waigizaji wapya na wawe alama kama alivyokuwa dada yangu hapo. Simuiti dada yangu tu kwa sababu hiyo yeye hajui, leo nataka nimpe jibu lake. Jina lake la kwenye passport ni Shamila Ndwangila. Ndwangila ukienda kwetu Ifakara kule ndio kwao. Bibi yangu mimi anaitwa Ngwembe, baba yake Salehe Ngwembe, mtoto wa Ndwangila. Kwa mimi ni ndugu yako kabisa kabisa. Na leo nimwambie LAMATA na kundi lake nzima na Abduli, kina Ndwangila zamani walikuwa wakifariki.